Taarifa ya habari za mataifa mbalimbali kutoka Sauti Digital. Msomaji wenu kwa siku hii leo ni mie Martin Michael, lakini kwanza ni habari yenyewe kwa ufupi. Msemaji wa Kremlin amesema hakuna makubaliano yoyote ya amani yanayoweza kufanikiwa bila ushirikishwaji wa Urusi. Wanamgambo wa Hamas leo wameripotiwa kuzingatia pendekezo la hivi punde la kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza. Na Rais Joe Biden wa Marekani ameziita Japani na India kuwa nchi zenye chuki dhidi ya wageni. Habari kamili. Moscow. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesisitiza kwamba mkutano wowote wa amani kuhusu suluhu la Ukraini bila kuhusika kwa Urusi hauna mkabala wenye mwelekeo wa matokeo mazuri. Kauli ya Peskov imeonyesha mashaka kuhusu matokeo yake yanayoweza kutokea kuelekea mkutano wa amani nchini Uswisi ambapo umepangwa kufanyika mwezi Juni, huku akikanusha madai ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ya jeshi la Urusi kutumia silaha za kemikali dhidi ya vikosi vya Ukraini kwa kusema kuwa hazina msingi. Kuhusu mbinu za shinikizo za Marekani kupitia vikwazo vya kiuchumi kwa mataifa huru, Peskov amelaani vitendo hivyo vinavyolenga kuvunja uhusiano na Urusi. Katika hatua nyingine, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu ameamuru kuongezeka kwa uzalishaji wa silaha kwa ajili ya vita nchini Ukraine, wakati taifa hilo likifanikiwa kunyakua kijiji kingine kwenye mji wa Donetsk. Manila. Ufilipino leo imemuita mwanadiplomasia wa China ikishutumu Beijing kwa unyanyasaji na ujanja hatari baada ya matumizi yake ya maji ya kuwasha dhidi ya meli mbili za Ufilipino wakati doria katika bahari ya kusini ya China. Wizara ya Mashauri ya Kigeni imemuita naibu mkuu wa ujumbe wa China Zhu Zhiyong siku mbili baada ya tukio katika eneo lenye mzozo lililoacha meli ya walinzi wa pwani ya Ufilipino na mashua nyingine ya serikali zikiharibiwa. Ufilipino imesema shinikizo katika tukio la Jumanne la maji ya mizinga limekuwa na nguvu zaidi kuliko tukio lolote hapo awali tangu China kuzuia na kukamata meli kutoka Ufilipino mnamo mwaka 2012. Berlin. Naibu msemaji wa serikali ya Ujerumani Wolfgang Bachner amesema kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amejadili kuhusu matukio ya hivi punde huko Gaza na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuhusu hali na matarajio ya siku za usoni katika eneo hilo. Katika taarifa yake amesema viongozi hao wamejadili juhudi za kuwaachilia mateka wote wanaoshikiliwa na Hamas na kusitisha mapigano. Sehemu hiyo imekuja baada ya Netanyahu kuapa Jumanne kuivamia Rafah, eneo lenye Wapalestina zaidi ya milioni 1 wanaotafuta kimbilio kutoka kwa vita vya Gaza. Netanyahu alisema jeshi la Israel litaingia Rafah kuharibu vita vya Hamas huko kwa makubaliano au bila makubaliano. Hata hivyo, baraza la mawaziri la vita la Israel linatarajiwa kukutana usiku wa leo kujadili maendeleo ya hivi punde, kulingana na ripoti za vyombo vya habari vya ndani nchini humo. Israel inashutumiwa kwa mauaji ya halaiki katika mahakama ya kimataifa ya haki ambayo imeiamuru Tel Aviv kuhakikisha vikosi vyake havifanyi mauaji ya halaiki na kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba misaada ya kibinadamu inatolewa kwa raia katika ukanda wa Gaza. Beirut. Wanamgambo wa Hamas wameripotiwa kuzingatia pendekezo la hivi punde la kusitisha mapigano la Israel ambalo Marekani na wapatanishi wengine wanatumai kuwa litaepusha shambulio la Israel kwenye mji wa Gaza wa Rafah, wakati ikitegemewa Israel kukubali kukomeshwa kwa vita hivyo bila kufikia lengo lililotajwa la kuiangamiza Hamas. Migogoro katika mazungumzo ya kusitisha mapigano imewekwa wazi katika ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa iliyosema iwapo vita huko Gaza vitasimama leo, bado itachukua hadi mwaka 2040 kujenga upya nyumba zote ambazo zimeharibiwa katika ukanda huo. Hamas imesisitiza kuwa haitatia saini mkataba huo bila hakikisho la kwamba Israel itawaachilia mateka wake wote na kumaliza mashambulizi yake huko Gaza, pia kuwaondoa wanajeshi wake katika eneo hilo. Wakati Hamas ikitazamiwa kutuma wajumbe kwenda Cairo haraka iwezekanavyo ili kuendelea na mazungumzo ya kusitisha mapigano, Marekani imeishinikiza Israel kuongeza misaada wakati wa vita, na siku ya Jumatano Israel ilifungua tena kivuko cha mpaka wa ukanda wa Gaza uliokumbwa na msukosuko mkubwa wa kaskazini kwa mara ya kwanza tangu kuharibiwa mwanzoni mwa vita. Makubaliano hayo yaliyopendekezwa yatawaachia huru mateka wanaoshikiliwa na Hamas badala ya kusitisha mapigano Na kuwasilisha chakula, dawa na maji yanayohitajika sana Gaza, ambapo wafungwa wa Kipalestina pia wanatarajiwa kuachiliwa kama sehemu ya makubaliano hayo. Na hatimaye Washington. Rais Joe Biden wa Marekani ameziita Japani na India kuwa nchi zenye chuki dhidi ya wageni ambazo haziwakaribii wahamiaji, akiwaweka wawili hao na wapinzani China na Urusi pindi alipokuwa akijaribu kuelezea hali zao za kiuchumi na kulinganisha nchi hizo nne na Amerika juu ya uhamiaji. Matamshi hayo katika hafla ya kuchangisha pesa ya kampeni Jumatano jioni yamekuja wiki 3 baada ya ikulu ya White House kumkaribisha Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida kwa ziara rasmi ya kifahari, wakati viongozi hao wawili walisherehekea kile Biden alichokiita muungano usioweza kuvunjika, haswa juu ya usalama wa ulimwengu. Mwisho wa habari za kimataifa kutoka Sauti Digital.